Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya jana Yanga kulazimishwa sare ya mabao 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuandika bao la mapema mnamo dakika ya 6 kupitia kwa Mrisho Alfan Ngassa baada ya kupokea krosi safi kutoka kwa Juma Abdul Mnyamani aliyepiga kulia mwa uwanja. Baada ya sare hiyo ya mabao 3-3 Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, katika mitandao ya kijamii mambo mengi yalizuka, ikiwemo swala la mashabiki wa Yanga kumkataa kocha Mwinyi Zahera. Lakini kama ilivyo kawaida, msemaji wa klabu ya mabingwa, anazungumzia Simba Sports Club, Haji Manara, akukosa posti za kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jana ametupia posti nyingi sana zinazohusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania baada ya kutoka sare. Lakini kikubwa leo ambacho ameposti video ambayo inamuonyesha mtu akiiga sauti ya kocha Mwinyi Zahera. Alafu akaandika maneno haya, ha ha ha, wauni sio watu, sauti kopi na kocha wa Pilipili Hoho United. Sauti inavyosikika, anayeuliza swali anamtaja kocha Zahera na anavyojibu swali huyo mtu ambaye ameuliza swali anaongea kama kocha Mwinyi Zahera.
Bwana, kama kawaida nipo na kocha Mwinyi Zahera. Bwana, leo imekuwaje mmepata sare ya kufungana bao 3-3 mkiwa nyumbani na Polisi Tanzania?
Bo, najua nini? Hii mechi ilikuwa difference na mechi ambayo tulicheza kule Zambia na Zesco. Inafaa kusema kwamba hii mechi walitia nguvu, na mimi nasumulia na wachezaji kabla ya mechi, nasumulia nao kwamba mechi itakuwa ngumu, wao wanatia nguvu. Tumecheza nao wapi nani? Moshi pale. Walitia nguvu, wametuingiza goal. Na hivyo ilikuwa tumeingiza goal, wakaingiza goal tatu, tumesawazisha, ameingia goal mbili, wao waka defense na mechi umemalizika kwa sare. Na nafaa kusema kwamba wachezaji wangu walifanya kitu ovyo kwenye ku defense. Wao wana shinda ku defense, lakini muona MOLINGA anaingiza goal mbili. Na mimi nasumulia na MOLINGA wakati na sina MOLINGA ongeza goal ile fasi ya nani? Nani huyo? Bo Makambo. Makambo napata fasi moja naweka goal. Fasi moja naweka goal, tunawina match. Na hiyo ndio wina match.
Je, Haji Manara amemtafuta pacha wa kocha Mwinyi Zahera au ni vipi? Hayo ndo mambo ya soka yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Tukumbuke Yanga jana ilitoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania, huku mshambuliaji David Molinga akifunga mabao mawili, yule ambaye alikuwa anasubiriwa na mashabiki na wanachama wa Yanga kutokana na mwili wake kuwa mkubwa, wengi wakawa na mcomment vibaya. Kikosi cha Yanga tena kitakuwa na kibarua kizito siku ya Jumapili dhidi ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata mambo mazuri. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.